Tumemaliza safari yetu ya hekima kupitia kitabu cha 1 Samueli ambacho kinamalizika na kifo cha mfalme wa kwanza wa Israeli, Mfalme Samueli. Kitabu kinachofuata tunachokuja nacho ni 2 Samueli ambacho kinaendelea na historia ya Israeli. Hata hivyo, kati ya vitabu hivi viwili, 1 na 2 Samueli, tunahitaji kuweka sura za mwanzo za kitabu cha 1 Mambo ya Nyakati. Hizi ni akaunti sambamba. Kitabu cha 1 Mambo ya Nyakati kinatupa mpito kutoka kwa Samueli hadi kwa Daudi, na pia inatoa simulizi la kihistoria ambalo litaendelea sasa hadi 2 Mambo ya Nyakati. Sasa katika safari yetu ya hekima kupitia Biblia, sitaki uwe na mkanganyiko. Tunapaswa kuelewa kwamba mengi ya yale tunayosoma katika 2 Samueli, 1 Wafalme na 2 Wafalme yanarudiwa katika vitabu viwili vya Mambo ya Nyakati. Hii ni sawa kwa njia na kile tunachokipata katika Injili za Agano Jipya. Tunapewa simulizi nne tofauti za maisha na huduma ya Yesu Kristo, na mengi ya yaliyomo yanarudiwa katika simulizi hizi za Injili. Wakati mwingine Injili moja itatupa habari za ziada za kipekee. Hilo litatokea hapa nyuma na vitabu vya Samueli, Wafalme na Mambo ya Nyakati. Kwa hivyo tunapoanza safari yetu ya hekima sasa kupitia 2 Samueli na kisha kuendelea na vitabu vya Wafalme, kumbuka kwamba tutarejelea mara kwa mara simulizi sambamba katika 1 na 2 Mambo ya Nyakati. Na mara chache tutakatiza safari yetu ili kuzingatia baadhi ya mambo ya kipekee kutoka kwa Mambo ya Nyakati ambayo yanaendana na ratiba, na hicho ndicho tutakachofanya leo. Sasa tunachokipata hapa katika sura 9 za kwanza za 1 Mambo ya Nyakati kwa kweli kinatokea kati ya 1 na 2 Samueli. Sura hizi 9 hapa hazijajumuishwa mahali pengine popote, lakini zinaweka msingi kwa njia ya kipekee kwa kile kinachotarajiwa kutokea baadaye katika 2 Samueli. Kwa hivyo tunahitaji kusimama na kuchunguza kwa karibu akaunti hii sambamba. Sasa ukianza kusoma katika sura ya kwanza ya 1 Mambo ya Nyakati na ukaendelea hadi sura ya 9, yote utakayosoma ni jina baada ya jina. Kwa kweli mamia ya majina yameorodheshwa hapa, na ikiwa unaweza kubaki macho kupitia yote, labda bado utashangaa kwa nini duniani tulipewa majina haya yote. Kweli sura hizi 9 zina malengo maalum kabisa kwa Israeli. Kwa jambo moja, zinatoa ukumbusho wa urithi wa Israeli ukirudi nyuma hadi Adamu. Pia zinaonyesha chaguo la Mungu la Israeli kama watu wake maalum. Unaona, nasaba hizi zinatupa mtazamo wa karibu zaidi wa kabila la kikuhani la Lawi, kabila la Yuda ambalo linasisitiza ukoo wa kifalme wa Daudi. Pia tunapewa mtazamo wa karibu zaidi wa kabila la Benyamini ambalo lilitoa mfalme Samueli. Lakini pia kuna mambo muhimu ambayo tunahitaji kujifunza kutoka kwa sura hizi 9 kuhusu nasaba. Namaanisha, fikiria kuhusu hilo. Lakini kwa Mungu kutoa nafasi kubwa kiasi hiki katika neno lake lililoongozwa kuhakikisha kila jina linajumuishwa vizuri, hilo linatupa ufahamu mzuri kuhusu Mungu. Wacha nikupe tatu kati ya hizo. Kwanza, tunapewa simulizi la Yabesi na historia yake ya maumivu. Tunapata hapa katika 1 Mambo ya Nyakati 4 na aya ya 9 kauli hii: Yabesi alikuwa mwenye heshima zaidi kuliko ndugu zake. Na mama yake alimwita jina Yabesi akisema, kwa sababu nilimzaa kwa maumivu. Naam, Yabesi ni moja tu ya majina mengi katika orodha ndefu hapa, lakini maandiko yanakoma kidogo, sivyo? Na yanasisitiza hadithi yake. Naam, jina lake linamaanisha kwamba alizaliwa kwa huzuni. Alizaliwa kwa maumivu. Kuna maumivu sasa katika kila uzazi. Angalau kulikuwa na maumivu kwa mke wangu, na nilikuwa katika chumba cha kujifungua naye wakati watoto wetu wote walipozaliwa. Kwa kweli nilishangazwa kwamba alikuwa tayari kuvumilia maumivu hayo tena. Lakini kuzaliwa kwa Yabesi hakukuwa tu na maumivu, kulikuwa na huzuni, na hatujaambiwa kwa nini.
Lakini fikiria, kila wakati alipokuwa akijitambulisha, jina lake liliwakumbusha watu kwamba kulikuwa na kitu cha huzuni, maumivu kutoka kwa maisha yake ya zamani. Naam, ndiyo maana sehemu ya kwanza ya mstari wa 9 inatupa ujumbe wa kuvutia. Yabesi alikuwa mwenye heshima zaidi kuliko ndugu zake. Neno hilo la Kiebrania lililotafsiriwa kuwa mwenye heshima linamaanisha mwenye ushawishi, mwenye nguvu. Naam, nini kilitokea? Naam, hapa katika mstari wa 10 tunasoma Yabesi alimwomba Mungu wa Israeli akisema, laiti ungenibariki na kunipanua mipaka yangu, na mkono wako uwe pamoja nami, na unilinde na madhara, ili yasije yakaniletea maumivu. Naam, Mungu alikubali nini? Aliuliza. Naam, Yabesi alikuwa akiomba kile ambacho baadhi yetu tumeomba na kile ambacho sote kwa viwango tofauti tunapaswa kuomba: Bwana, fanya tofauti katika maisha yangu ya baadaye. Sitaki kuzuiwa na huzuni ya zamani zangu. Hilo ni ombi kubwa. Kwa bahati mbaya, baadhi wamegeuza kuwa dhamana ya kiajabu ya ustawi, na kwa kweli hiyo ni upuuzi. Kile Yabesi anaomba hapa na sisi pia tunaweza kuomba ni, Bwana, sitaki kuishi kulingana na jina langu. Nataka kuishi tofauti. Sitaki zamani zangu ziweze kuamua maisha yangu ya baadaye. Na tunaambiwa hapa kwamba Mungu anajibu ombi lake. Kwa hivyo maandiko haya mafupi yaliyoletwa hapa ni ukumbusho mzuri kwamba maisha yetu hayapaswi kufafanuliwa na huzuni ya zamani zetu. Hebu tumtii Mungu tunapoingia katika mapenzi yake kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Sasa hapa katika sura ya 5 tutapata kanuni ya pili muhimu sana. Imeonyeshwa katika mstari wa 18 na ushindi wa wanaume jasiri kutoka makabila ya Reubeni na Gadi na Manase. Walishinda majeshi ya Waarabu, lakini haikuwa na uhusiano wowote na nguvu zao za kijeshi. Kwa kweli, mstari wa 20 unasema walimlilia Mungu katika vita na akawapa ombi lao la dharura kwa sababu walimwamini. Hii ni kanuni isiyo na wakati, wapendwa. Hii itaendelea katika Biblia nzima. Mafanikio katika maisha yanafafanuliwa kama uaminifu kwa Mungu. Na hiyo inamaanisha mafanikio yoyote unayoweza kuwa nayo leo, Mungu anastahili utukufu wote. Sasa nasaba zinaangalia mbele hapa kwenye hekalu na watumishi waliojitolea, na hii itaonyesha kanuni ya tatu ya kufuata. Katika sura ya 9 ya 1 Mambo ya Nyakati, kuanzia hapa kwenye aya ya 17 na kuendelea hadi aya ya 34, kuna orodha ya Walawi waliotumikia kwa njia mbalimbali. Hata tunapewa majina ya walinzi wa malango, wahesabu vyombo, wapiga rangi samani, wachanganya viungo, waokaji wa mikate, watengeneza muziki. Kinachonivutia hapa ni kwamba Mungu hakuandika tu kile watu hawa walifanya, na walikuwa na kazi za kipekee. Katika hali nyingi anatuambia majina yao. Majina ni muhimu kwa sababu watu ni muhimu kwa Mungu na wanapaswa kuwa muhimu kwetu. Sikiliza, watu walivyo ni muhimu zaidi kuliko kile watu wanachofanya. Kwa kweli, wakati unapoanza kufikiria kwamba ni muhimu zaidi kile Mungu anachofanya kupitia wewe kuliko kile ambacho Mungu anafanya ndani yako, ni wakati unapoanza kuweka thamani kubwa sana kwenye matokeo, hadhi, nafasi, badala ya tabia, uadilifu na kutembea karibu na Mungu. Kwa njia, hawa watu hapa hawataingia kwenye orodha ya VIP duniani. Walifungua milango, walihesabu umma na visu, waliimba kwenye kwaya. Lakini nataka hii itukumbushe sote kwamba huduma yoyote tunayoifanya kwa Bwana inamjali, hata kama ni kuhesabu umma na vijiko. Inaweza isitambuliwe au kushangiliwa duniani, lakini kamwe haipiti au kusahaulika mbinguni. Kwa kweli, mwandishi wa Waibrania katika sura ya 6 na mstari wa 10 anaweka hivi: Mungu si dhalimu kupuuza kazi yako na upendo ulioonyesha kwa jina lake katika kuwatumikia watakatifu. Sikiliza, kama Mungu anaweza kukumbuka majina ya wapiga rangi wa samani na watengenezaji wa viungo, kama anaweza kujibu maombi ya Yabesi ya kuondokana na maisha yake ya huzuni Na maumivu. Na kama Mungu anaweza kujibu utegemezi wa watu waliokata tamaa uwanjani, basi hakika anaweza kukukumbuka wewe, kusikia maombi yako na siku moja kukuzawadia huduma yako kwa wengine, kwa sababu mwishowe unamtumikia yeye. Basi hadi wakati mwingine, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.